Utajitambulisha kwanza. Jitambulishe.
It's your boy Harmorapa, Hamo Swaga hapa mzee mwenyewe, mzee wa kiki aka au si hivyo yani.
Kikubwa sana nataka nijue umesaini kwa ubalozi.
Yeah.
Labda kuna watu ambao walikuwa wanakuchukulia poa sana yake. Hii kwako ina uzito kiasi gani kwako?
Najua niseme tu, najua kila kitu Mungu ndo anapanga. Unaona, ni kila kitu Mungu ndo anapanga. Kwa sababu unajua ni kweli kama unavyosema watu wengi walikuwa wanachukulia au wanachukulia ni kunizi yake kuona kwamba Harmorapa ni nani, lakini kwamba nashukuru Moovin imeona, kwa sababu kuna vijana wengi ambao hata hawajawahi kuziaikiwa hata siku moja, unaona, lakini Moovin wakaniona mimi kwa kunipa nafasi. Pia nashukuru Mungu. Kwa hiyo ile unajua mtu usimdharau, kwanza wanasema usimdharau usiomjua, huwezi jua kesho. Alafu kwamba hizi vitu vipo, unajua unaweza ukafanya mazingira fulani hivi ili hadi watu wakuchukulie poa na nini, lakini mwisho wa siku unajua unachokifanya ni yote tuna akili timamu mzee. Unaona, sio kama mimi ni chizi hata kama watu wanachukulia poa. Ila tunashukuru Moovin imenichagua kuwa balozi ambassador wa hii kampuni ambayo inahusisha na usafiri. Ni hivyo tu vitu vya kushukuru Mungu.
Itabadili maisha yako kiasi gani pengine? Itabadili maisha yako kiasi gani?
Yaani niseme tu mpaka hapa ilipo imenibadilisha kwa kiasi fulani maisha yangu, unaona? Kwa sababu unajua unapochaguliwa kwenye kampuni kama hii kuna uongo zambi unapata hela ya maji, unaona? Pia kwa sasa hivi mi siwezi kutumia usafiri aina yoyote, umeelewa? Nitatumia Moovin tu popote napotoka, hata kutoka home kuja hapa Masaki nimetumia Moovin, na nikitoka hapa mpaka nifike tena home nitatumia Moovin, nikitoka kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo itakuwa hiyo imenipa faida mojawapo, na maana tena siwezi kugharamika, yani ile gharama zile zinapungua. Yeah.